Ebana, mambo vipi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji wa Bio Media, mwanafamilia, nikukumbushe kusubscribe kama bado, alafu nikwambie karibu sana ili uweze kutazama yale makubwa kabisa katika wigo wa kihabari ambayo basi leo tumeweza kukukusanyia na tunatamani kukuhabarisha. Official Rose D kama kawaida, na leo niko na story ambayo mwanadada AALIYAH amemjibu Zuchu na mashabiki wanaomtukana kutoka kimapenzi na bosi wake. Nakwambia Diamond sio mpenzi wangu, ni bosi wangu. Ebane, mtangazaji maarufu kabisa kutoka Wasafi Media AALIYAH ameibuka na kuweka wazi msimamo wake kuhusu uvumi ambao umeenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii nguli wa Bongo Flava, lakini pia bosi wake Diamond Platnumz. Sasa AALIYAH amesema kuwa msisitizo kuwa madai hayo hayana ukweli wowote na kwamba uhusiano wake na bwana mkubwa Diamond ni wa kazi tu na wala si jambo jingine la kimapenzi kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakidai kunako mitandao ya kijamii. Akizungumza kupitia moja ya vipindi vya Wasafi, AALIYAH alieleza kuwa Diamond ni bosi wake, mtu anayemheshimu sana kutokana na nafasi yake katika tasnia ya muziki na vyombo vya habari kwa ujumla. Nipite na nukuu ya mwanadada AALIYAH sasa, anasema: Diamond ni bosi wangu, si mpenzi wangu. Sina mtoto naye kama watu wanavyodai. Namheshimu kama kiongozi na kama msanii mwenye mchango mkubwa sana katika industry na sekta ya burudani. Aliweza kusema hayo mwanadada AALIYAH tena kwa msisitizo mkubwa kabisa ili basi watu waweze kuelewa kile ambacho kinaendelea. Sasa kauli hiyo ya mwanadada AALIYAH imekuja baada ya kuwapo kwa maneno ya mara kwa mara katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari yakimhusisha sasa AALIYAH na Diamond Platnumz kwa namna ya kimapenzi na si kikazi tu peke yake. Baadhi ya wafuasi wamekuwa wakidai kuwa wawili hao wana uhusiano wa karibu tena kupita kawaida, na wengine hata kudai kwamba wana mtoto wa pamoja, lakini mtoto huyo anafichwa fichwa tu, jambo ambalo AALIYAH ameweza kulikanusha kwa ukali kabisa. Sasa AALIYAH ameweza kusema ameamua kutoa ufafanuzi huo ili kukomesha uvumi na kuondoa mkanganyiko kwa wafuasi wao ama mashabiki zao na jamii kwa ujumla. Lakini pia AALIYAH anasisitiza kuwa anapenda kuheshimu mipaka ya kazi na kuepuka kuchanganya mambo binafsi pamoja na maswala ya kikazi. Hili si tukio la kwanza kwa Diamond kuhusishwa kimapenzi na wanawake ambao wanafanya kazi naye hususan katika media kwake ya Wasafi. Lakini kwa upande wa AALIYAH amefunga mjadala huo kwa uwazi na kwa ukweli kabisa, akiwataka mashabiki, akiwataka wale wafuatiliaji kuachana na dhana hiyo ya kumhusisha yeye kimapenzi na ambaye ni bosi wake. AALIYAH anafafanua kwamba yeye kwanza hapendagi kushare mambo ya kazi na wakati huo huo tupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. So unaweza kuelewa kwamba wakati hata juzi Zuchu anatrendisha ile video kwamba kuna mtu ana jina lake linaanzwa na A anamtafuta tafuta bwana wake, watu walianza kusema kwamba ni AALIYAH, na ikatokea kabisa wengine walitagi akaunti ya AALIYAH na kumwambia kwamba Zuchu amesema uachane na bwana wake, swala ambalo pia baadaye lilikuja kukanushwa na kuonekana kwamba hakuwa AALIYAH, lakini pia alikuwa ni Amanda, ambaye pia Amanda si kwamba ni mwanamke, ni jina la wimbo mpya wa mwanadada Zuchu. So unaweza kaelewa namna ambavyo mambo yamekuwa. Lakini kwa upande wa AALIYAH sasa ameamua kuja katika hadhara na kuwataka wasanii, mashabiki zake, kumtaka mwanadada Zuchu, lakini pia jamii kwa ujumla kuachana na dhana ya kumhusisha yeye kwa katika mahusiano ya kimapenzi na bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye tunafahamu huyu ni bosi wake, amemwajiri pale katika media Wasafi. AALIYAH anakipiga pale vyema kabisa kama mtangazaji ambaye pia ameweza kumake headline kwa mtangazaji maarufu kunako taifa letu la Tanzania. So mtazamaji wa Bio Media, hili tumekwisha kulifunga kabisa mjadala kwa upande wa AALIYAH, lakini pia bwana mkubwa Diamond Platnumz katika kuhusishwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mimi nakuuliza swali, je, unaamini AALIYAH ni kweli hatoki kimapenzi na Diamond Platnumz au amejitetea tu ili watu wasimsanukie wanakumsema sema vibaya kwenye mitandao ya kijamii, ama ni kweli hana uhusiano wa kimapenzi kama ambavyo mwenyewe ameweza kuwahakikishia wale watazamaji wa kwake ambao wanamwangalia, wale wanamfuatilia na mambo kama hayo? Kwenye comment section nikiwa na ujumbe wako basi itakuwa poa sana na nitaweza kupita nayo kwa uzuri kabisa kuangazia maoni yako ni yapi right now. Bana, mimi ni Official Rose D, niendelee kukuacha ukiendelea kufuatilia update mbalimbali kupitia channel yetu ya Bio Media. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Official Rose D.